Yes, okay. Katika habari kuu ambazo zimeweza kutufikia hapa mezani hivi punde kutoka kule nchini Kenya, ambapo huyu si mwingine bali ni bwana Collins Jumaisi Khalusha mwenye umri wa miaka 33 ameweza kukiri kufanya mauaji ya mwanamke ya wanawake 42 na kutupa miili yao kwenye dampo la Kware kule Nairobi baada ya miili ya wanawake 9 kupatikana Julai 13 mwaka 2024. Na ikiwa baadhi ya vitu vilivyopatikana nyumbani kwa mtuhumiwa ni simu 10, line 24 za simu, vitambulisho 8, nguo za wanawake, panga na magunia kadhaa yanayoshukiwa kutumika kwa mauaji hayo. Hivyo tukio hili limeweza kugundulika ikiwa ni baada ya polisi kuanza uchunguzi wa watu waliotekwa na kuuliwa wakati wa maandamano yaliyoanza Juni tarehe 15 mwaka 2024. Basi hivyo hadi Julai tarehe 15 mwaka 2024, huyo ni mkuu wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI Mohamed Amini aliweza kutangaza kuwa mshukiwa alikiri kuhusika na mauaji ya wanawake 42 kati ya mwaka 2022 na 2024. Mshukiwa alikiri kumuua mkewe Imelda Judith Karenya kwa kumnyonga, kumkata vipande vya mwili wake na kisha kuvitupa jalalani na kutumia mbinu hiyo kwa wanawake wengine. Uganda. Atupwa jela miaka 6 kwa kumtusi Rais Museveni TikTok. Mtayarishaji wa maudhui wa TikTok nchini Uganda Bwana Edward Awebwa mwenye umri wa miaka 24 amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela kwa kupotosha na kumtusi Rais Yoweri Kaguta Museveni pamoja na familia yake akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Muhoozi Kainerugaba. Awebwa ameweza kukiri mbele ya mahakama kufanya tukio hilo. Hivyo mtayarishaji wa maudhui wa TikTok nchini Uganda Edward Awebwa mwenye umri wa miaka 24 amehukumiwa kifungo cha miaka 6 jela kwa kupotosha na kumtusi Rais Yoweri Museveni pamoja na familia yake akiwemo mkuu wa majeshi ya ulinzi Muhoozi Kainerugaba. Kongo. Nalo shirika la afya duniani WHO limesema takribani watu milioni 25.4 katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanakabiliwa na mgogoro wa kiafya na kibinadamu kutokana na kuongezeka kwa vurugu za waasi wa M23 zinazosababisha watu kuyahama makazi yao, magonjwa kusambaa kwa kasi, ukatili wa kijinsia na kudorora kwa afya ya akili. Afisa mwandamizi wa dharura wa WHO Dr. Adle Mershanga amesema mgogoro wa DRC unabaki kuwa moja ya migogoro ambayo haipati ufadhili wa kutosha, jambo ambalo linakwamisha uwezo wa watu kupokea vifaa vya msaada na huduma zinazohitajika ili kuwakinga dhidi ya magonjwa ya kuambukiza, njaa na ukatili wa kijinsia. Bwana Marishanga alisema WHO imepokea dola milioni 6.3 ambazo na shilingi bilioni 16.83 pekee kati ya dola milioni 30 ambayo ni sawa na shilingi bilioni 80.16 inazohitaji, huku katika nusu ya mwaka 2024 pekee ikiripoti zaidi ya visa milioni 2 vya kipindupindu vikiwemo vifo 274, vingi vikiwa katika jimbo la Kivu Kaskazini na visa vya surua na ikijumlishwa na vifo 1523. Hiyo ni
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.